Johannes John hapa, hi. Na leo tunalo jambo zuri ambalo tunaenda kulizungumzia, na bila shaka ni ushauri kwa ajili ya kina mama, kina dada, wasichana warembo. Hichi kitu lazima ukijue vizuri ili kama unataka kuboresha yale mahusiano yako. Na leo tunaenda kuzungumzia message kuu 9 ambazo unatakiwa umtumie mwanaume wako, na hizi zitafanya jambo ambalo hutoamini macho yako. Ukimtumia message hizi hakika, yani na utashangaa vitu vya ajabu vitaendelea, na utaweza, oh my God, what is this, what is happening? Kumbe kuna message ambazo unatakiwa umtumie mpenzi wako, na hii ni kwa ajili ya wale watu ambao unakuta wapo kwenye mahusiano ya muda mrefu, either ni mwanaume na mwanamke au msichana na mpenzi wake, binti na mpenzi wake, ambao sasa wameshafanya tendo kwa mara kadhaa, either mara 4, mara 5, mara 6, au wameshazoeana. Sasa hizi message ambazo unakuta mpenzi wako yuko mbali, kwa hiyo lazima uwe unamchapa na hizi message ili zitengeneze ule ukaribu, akuwaze wewe, asije akakuta oh ameshawishika, sema oh ameshawishika. Kwa hiyo ni kutengeneza ule ukaribu ili kumvuta kila muda, au anakuwaza wewe, anakufikiria, anasema oh my gosh, oh I miss you so much. Kwa hiyo lazima umteke kiakili kwa message hizi 9. Message ya kwanza kabisa ambayo lazima uizingatie na uizungumzie au uifanye ni kwanza, lazima umwandikie kwamba unamwaza. Message ya kuwaza, unamwaza, unatamani sasa aje. Inawezekana ni usiku, unaweza umwandikie, labda mpenzi wangu au mume wangu, nakuwaza sana, natamani uje hapa tuzungumze, au uje hapa. Sasa yuko mbali. Sasa unapomtumia message ya vile, ina maana inampa hisia kwa oh my God, why can't I be somewhere? Ndio maana unashangaa wengine, unashangaa amekutumia message usiku saa ngapi, mwingine anaamka anasema ngoja niende, kwa sababu umeonyesha ishara fulani ya kuwa na uhitaji wake, na yeye moja kwa moja umemwamsha hisia zake, kwa oh my God, I'm missing something so fantastic. Lakini kitu cha message ya pili ambayo unatakiwa umwandikie mpenzi wako au mume wako, na hii itamfanya awe na tamaa juu yako, ni ziwe ni message katikati ya kazi. Yaani muda wa kazi, either saa 6, saa 7, saa 8, bado yupo kazini. Mtumie message, mwambie oh, natamani ingekuwa kuna kitu nafanya zaidi hata ya kazi hii, kwani kazi hii nahisi inaniboa. Atakuuliza, kwani kazi gani ile ambayo unatamani kufanya ambayo tofauti na hii kazi unayoifanya? Nini umeanza kuchukia kazi nini? Kwa hiyo utampa feeling ya kuuliza kazi gani hiyo, na wewe sasa unaweza umwambie kwamba oh, kazi ya kutaka kutumia picha yangu au kazi ya kutaka kutumia message nzuri ya mahaba ya mapenzi. Kwa hiyo unakuta umeshamteka akili, umeshampa kiwewe cha kutaka kwa sababu hichi kitu kilishawahi kutokea. Mimi nishawahi kuambiwa na mtu fulani na kweli kilinichanganya kidogo, lakini baadaye akaja akanipoza kwa nini. Kwa hiyo nikakuta sasa nimestick kwenye kile kitu na nikapenda sana. Lakini jambo la tatu ambalo au message ya tatu ambayo na ushauri, mwandikie mpenzi wako, usisite, kwa sababu usipomwandikia wapo wetu wabaya sana watamwandikia, watamteka akili na watamuondoa kwako. Mtumie message hii, mpe hamu ya kitu, au yani unatengeneza ule uhitaji wa kitu. Unaweza umwandikie, je, hivi my dear, ungependa juisi ya tende leo? Ukishamwandikia anaweza kukwambia ndio. Kwa hiyo anataka uhitaji, oh ndio. Ndio. Anasema ya nahitaji. Kwa hiyo unamtengenezea, kama akishatengeneza ule uhitaji sasa unamtumia hata picha ya. Unaweza umtext, umtumie picha ya wewe, either unampiga kiss, message ya kiss au ya nini. Kwa hiyo umeshamtengenezea uhitaji wa kitu fulani anachokipenda, inawezekana unakuwa unakijua. Sasa unakuja unamtumia picha ya kitu ambacho chochote tu, una message, wewe utajua utatuma nini, lakini kitu ambacho kinaamsha ndo anajua ni picha hii ya kitu ambacho umemwambia. Wewe umemwambia kitu cha kawaida, lakini unakuja umtumia kitu ambacho kinamsurprise. Lakini message ya nne ambayo unatakiwa umtumie mume wako ili umzidi kumteka akili na kumfanya azidi kuwa na hamu na wewe, lazima utume message usiku. Kuna message za usiku ambazo ukimtumia mpenzi, hakika oh my God, he will be feeling that he is with you. Yani anawaza kwamba oh my God, why Kwa nini nimemiss hichi kitu kizuri? Message hiyo ni kama hivi kwamba unakuta unaweza umwandikia, anakuandikia, mpenzi wangu bana, mimi nahisi baridi. Unakuta mwanamke sasa anakuandikia, oh, mpenzi wangu nahisi baridi. Sasa akishakuandikia nahisi baridi, nilijifunika shuka lakini baridi bado limezidi. Kwa hiyo nimeamua niamke niende kufanyaje? Niende kuvaa nguo ili nilale na akiwa nimejifunika na shuka. Kwa hiyo unapomwambia kwamba alikuwa na baridi, alikuwa amelala ndani ya shuka, shuka haijamtosha. Kwa hiyo unapoamua, utashangaa ina maana kumbe alikuwa hajavaa kitu chochote, alikuwa tu kwa hiyo ndo ametoka. Kwa hiyo itatengeneza picha fulani, oh my God, what is this? Kwa hiyo unakuta umeshatengeneza ile feeling ya kile kitu ambacho unakuwa unakiwazia, na hii itatengeneza ukaribu kwa nyie wanandoa au wapenzi wa chumba, sawa. Lakini message nyingine ni message ya ubashiri. Kuna message za ubashiri, hii namba 5. Message hizi za ubashiri ni nzuri kwa sababu zinatengeneza ile fantasy, zinatengeneza yale mawazo, picha ya kitu ambacho kina mvuto na kinavuta akili na hisia za mtu. Unaweza kwa mfano ufanye hivi, uweze umwambie, mpenzi wangu, je, huwa unapenda sana kucheza mchezo gani? Labda mchezo wa nini? Au unaweza umuulize kwamba hivi unapendaga kucheza mchezo? Ukimwacha hivi njia pana anakuambia, my dear, kwani mchezo gani? Atakuuliza, kwani mchezo gani? Mrembo wangu, asali, oh nini, kachumbali, maneno fulani fulani amazing. Alafu akikwambia, mbashiri kwamba nimevaa nguo gani ya ndani au chupi gani. Ukishamwambia hivyo ataanza kubashiri, umevaa ledi? Utamwambia hapana. Atakwambia labda wewe msichana utamwambia hapana. Umevaa blue? Hapana. Umevaa nyeusi? Hapana. Umevaa kijani? Utamwambia hapana. Umevaa hapana. Unasema sijavaa kitu. Kwa hiyo ina maana haujavaa kitu. Kwa hiyo sasa unapomtengenezea yale mazingira, kwanza kubashiri, kubashiri, alafu unakuja umwambia umekosa, mimi sijavaa kitu. Kwa hiyo huyu utampa picha, apige picha, oh what is this? What am I seeing there? Naona nini hapo? Nini? Utashangaa atakuwa amevuta picha fulani ya kitu ambacho kitamfanya azidi sasa kudata kwako. Lakini kitu cha sita au message ya sita ambayo inabidi uizungumzie ni message zile zinazohusu ndoto mbaya. Message za ndoto mbaya zinaweza zionekane, oh my God, hizi mbona kama zitanitishia na nini, lakini huwa ni nzuri za kuwavuta akili wanaume wengi, kwa sababu unapomtishia unamwambia, oh, unajua mpenzi wangu, jana nimekuotea ndoto mbaya sana. Sasa yeye ataanza kufuatilia ajue hiyo ni ndoto gani. Umemtumia hiyo message, yeye ataanza kufuatilia, kwani ndoto gani my dear, jamani jamani. Labda unaweza kumwambia, niliota bana, tuko wote tunafanya jambo fulani. Oh my God, kuna picha fulani pale atavuta, na hii itatengeneza ule ukaribu na mahusiano yenu yazidi kuwa ya moto moto. Lakini jambo la saba au message ya saba ambayo unatakiwa umtumie mpenzi wako ili ivute kuzidi kumteka na kumfanya asichepuke au asifanye mambo yote wala asiende kuwaza kama yuko mbali na wewe, mtumie message za ucheshi. Ucheshi unaweza kumwambia, oh, nilikusikia kwamba siku ya leo nilikuwa, yaani unaweza kumwambia kwamba sasa unatengeneza ucheshi fulani, hali fulani ya utani utani. Unaweza kumwambia, leo nilisikia siku ya leo ilikuwa uchi kabisa, uchi wa mnyama. Yaani ni siku lakini ilikuwa ni uchi wa mnyama kweli. Hapo inabidi tuka fly. Kwa hiyo unapomwambia siku ya leo ilikuwa uchi wa mnyama kabisa, kwa hiyo tukafly. Kwa hiyo kuna picha kwanza atajenga, alafu ataleta, oh, kumbe kuna kufly, kuna kuenjoy kwamba siku ya leo iko vizuri. Kwa hiyo inatengeneza mazingira fulani. Lakini namba 8 huwa ni message za hila. Message za hila zinakuwa ni kama zinatoa kitu ambacho yani kama cha utani, cha masihala, japo zinaonekana za kawaida, lakini zina kazi kubwa ya kumtengeneza yule mwenzi wako awe akuone wewe ni wa thamani na bado unamjali, unamkumbuka, na unaweza umwambie hivi, kumbe bado nimevaa furaha yako ya jana, au nimevaa lile tabasamu lako la jana. Kumbe yawezekana sasa kuna jana yake kuna kitu mlifanya ambacho kilikuwa ni kizuri sana. Sasa Anakuja anakwambia nimelivaa lile tabasamu, nimevaa ile sura, picha halisi ya jana ya mama. Kwa hiyo inaonyesha sasa unavuta ile kumbukumbu ya best moment you had last day, unaileta. Ukishaileta ina maana inatengeneza picha fulani kwa mpenzi wako, kwa oh my God, what did this, what did, oh my God. Unaona kwamba kuna kitu fulani kizuri ambacho bado anakikumbuka, kwamba kuna kitu nilimfurahisha, kuna kitu nilimfanyia cha thamani, kuna kitu hakisahau. Oh my gosh. Kwa hiyo ina maana kumbe ananipenda, ananijali na ananithamini. Lakini aina ya tisa na ya mwisho ya message ambayo unatakiwa umtumie mpenzi wako, na hii itasaidia sana na itaboresha mahusiano yako, ni pale tu unamtumia message za kumchaji akili na kumchangamsha. Unaweza umwambie, oh my dear, niache kwanza mimi hapa ni focus, acha kuniwaza kwanza, ni focus, au nisome kwanza, acha kunichanganya kwanza, nifanye mambo fulani. Unapomtumia ile message alafu akajua, oh, kwani nimekufanya nini? Nini shida? Nini shida? Sasa unaweza umtumie picha ya kuonesha huzuni fulani, umechoka, upo unasoma. Kwa hiyo unapomtumia message fulani, labda uko busy unasoma, au uko shambani unalima, unafanya nini. Kwa hiyo utamtengenezea picha fulani ya kuonesha kwa oh my God kwamba kumbe mke wangu ananipenda, kwa hiyo anataka niheshimu muda wake na mimi aheshimu muda wangu, tuweze kuzidisha mapenzi, ili baadaye labda akipata muda fulani uko serious, uko nini, ili tuweze kuendelea. Kumbuka hizi ni message nzuri ambazo ukimtumia mpenzi wako zitafanya mahusiano yenu yasiwe na tatizo, yasiwe na changamoto. Na hizi usipofanya wewe, kuna watu watamfanyia mpenzi wako, watamfanyia mume wako, na uweze useme oh my God, ningekumbuka, ningejua. Na hizi message mimi nakushauri anza kuziapply kwenye mahusiano yako, anza kuzitumia kwa mpenzi wako, kwa mume wako, na kupa uhakika, hakika hautojuta. Lakini pia kuna message fulani wanaume huwa wanapenda sana kuwatumia wanawake zao, na mimi ningependa chunguza, alafu fanyia tathmini, zikumbuke, zijue, alafu comment hapo chini ili tupate kujifunza zaidi. Nawapenda sana, naamini mtakuwa na mahusiano mazuri, mtakuwa ni nyota zinazong'aa na hamtosumbuka na mahusiano. Naitwa Johannes John. See you soon. Thank you for watching.